Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tembea tunaye na tunatamba naye. Tushamrudisha kaka wa taifa nyumbani, kwa sasa tunatamba. Yaani mtake msitake, mtoto tunaye na tunatamba naye jamani.
Wema Sepetu kwa sasa hivi amesharuhusiwa kutoka hospitali na sasa hivi yupo nyumbani anaendelea kula uzazi. Na kwa wale wote ambao walishindwa kufika hospitali kwa ajili ya kumpongeza Wema pamoja na mtoto wake, kwa sasa hivi wameanza kumiminika huko nyumbani kwa Wema Sepetu. Na ukiangalia kuna namna fulani hivi huyu mtoto amekuja na baraka nyingi sana. Embu imagine Juma Lokole anakuambia huyu mtoto ameshapokea zaidi ya milioni 150 na zaidi huko, baada tu ya Wema kujifungua zawadi zimemiminika ni nyingi sana, miamala imesoma mingi sana, na sasa hivi Watanzania mashabiki wa Wema Sepetu wameendelea kutuma pesa zao kwa ajili tu ya mtoto Oli aendelee kula vizuri kwa mama yake, kunyonya vizuri. Sasa msanii Zuchu hatukumuona akitoa zawadi zake, bali tuliweza kumuona alimpatia tu pongezi mwanadada Wema Sepetu. Aliweza kuandika ujumbe katika peji yake ya Instagram akampatia hongera zake, lakini hatukuona zawadi zake. Na kama ambavyo tunafahamu hawa mastaa mara nyingi sana huwa wana kawaida ya kubebana, kushikana mkono, lakini ukiangalia hili jambo la Wema Sepetu unaambiwa ni la Tanzania nzima. Sio kwamba eti wewe ni shabiki yake ndio unaruhusiwa kumtunza, hata kama sio shabiki yake, lakini unamkubali na umefurahi Wema Sepetu kupata mtoto, unaweza tu ukamsupport. Tujawahi kuona ukaribu kati ya Zuchu pamoja na Wema Sepetu, lakini baada tu ya Wema Sepetu kujifungua, Zuchu na yeye ameonekana kufurahishwa na lile jambo na ameona si vyema akae kimya na akaamua kumpongeza, na sasa hivi ameweza kufika nyumbani kwa Wema Sepetu kwa ajili ya kumpatia zawadi zake. Unaweza ukajiuliza kwa nini Zuchu hakuweza kwenda hospitali kumuona Wema Sepetu na amesubiri mpaka Wema Sepetu amefika nyumbani ndipo ameenda kupeleka zawadi zake. Lakini jibu ni rahisi kabisa, tunafahamu na Zuchu na yeye bana, inavyosemekana ni mjamzito. Huenda alidhani au alifikiria sana angeenda hospitali, wadau au macho ya watu, si unajua ile Zuchu mwenyewe yeye ujauzito wake atamani kabisa aweze kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama vile mastaa na wasanii wameshtuka hivi, unavyoweka mambo yako hadharani kwa asilimia kubwa sana huwa yanafeli, na ndio maana hao mastaa katika masuala mazima ya watoto wameamua kuyaficha na watamani kabisa kuweka kwenye mitandao ya kijamii. Na Zuchu ameona mbali sana, kwa sababu hospitali kulikuwa kuna watu wengi sana, nyumbani kidogo kuna nafuu, na ukiangalia Wema Sepetu amefika tu siku ya jana, bado watu hawajaanza kumiminika nyumbani, na ndio maana Zuchu alipoona tu Wema Sepetu amefika nyumbani akaamua awe wa kwanza kwenda kuwasilisha zawadi zake. Ameweza kutoa pale pesa, lakini pia ametoa maua, ameweza kutoa baadhi ya nguo za mtoto. Unaweza ukajiuliza Wema Sepetu huyu mtoto wake atakuwa na makabati mangapi ya nguo, kwa sababu kila anayekuja anamletea viwalo vya kutosha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.